Comment vipi bwana?
Ah, vipi baba?
Anaitwa Black Jack hapo na
Smart smart.
Eh, Black Jacket ndani ya
Kikwame bro.
Kabisa baba yo.
nyumba.
Fiti.
Niaje dadi yo?
Eh.
Wazi wazi baba.
Hata leo mnataka kunihepa, mtaki hata salamu yangu.
Wazi wazi.
Bwana, vipi bwana?
Ah, lazima
Mimi niko poa bro.
Eh.
lazima upokee baba.
Ah, Kikwame.
Niaje baba yo?
Unaona aje bwana?
Manze jo, mimi nauliza hivi.
Yeah. Eh.
Najua kuna swali lazima tuulizane kama vijana.
Yeah.
Najua saa hizi vile sisi tuko hivi, sisi ni mahustler.
Yeah. Mm.
Na ndio vile Ruto ametoa mambo ingine ati ya nyumba.
Mm.
Hii manyumba itakuwa ya mahustler ama itakuwa ni ya matajiri?
Hii hata hii swali ni ngumu sana. Hata kama Mama Koome aliiangusha, nimeona venye Ruto anajaribu kung'ang'ana, anataka kuweka nani Chebukati huo kipara huyu mwenye anapakanga saladi kwa kichwa, mwenye aliiba kula huyu.
Eh. Huyu mwenye aliiba kura. Eh.
Eh.
Sasa
Amepaka saladi mingi kwa kichwa, sasa Ruto anataka kumpea kazi.
sababu gani?
Na sisi nayo kwa maoni yangu venye mimi naona hatuwezi kubali.
Eh.
Hatuwezi kubali.
Hiyo ni unajua wacha nikwambie kitu kimoja.
Mm. Yeah.
Unajua wakati yenye nini imekuweko hii ya kazi kwa vijana hii kazi mtaani.
Kazi mtaani.
Unajua hiyo kazi ndio ilikuwa inalisha vijana sana.
Yeah. Mm.
Sana.
Sana.
Na vijana wengi walikuwa kazi.
Mm. Eh.
Unaona?
Yeah.
Lakini saa hizi maisha imekuwa ngumu, but saa hii ndio hizi nyumba zenye Ruto ameleta hizo nyumba, kwani hiyo nyumba inachukua wafanyakazi ngapi?
Yeah. Ndio nashindwa.
Inaweza chukua hii Kenya mzima mahustler kama sisi.
Ndio hata mimi ni
Haya, kama sisi wengine wamoja wao ndio hawa tuko hapa. Hatuna kazi yoyote ya kufanya. Saa hizi ndio hao tumetulia
Hatuna.
Hatuna hata huyu jamaa amesoma, huyu jamaa ako na digrii kama sita.
tu. Eh? Unaona? Yeah.
Nimesoma, sina job.
Imagine angalia sasa, hana job.
Sasa anang'ang'ana, anang'ang'ana.
Alafu saa hizi ndio huyu Ruto anasema aje ati anasaidia vijana ati karibu sijui milioni ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Na kwani sisi hatuko kwao vijana?
Ndio nashindwa.
Eh?
Anatenga,
Imagine anatenga.
Anatenga.
Sasa unashindwa hii
anatenga.
Huyu jamaa anakutenga.
kutenga, hii kutenga yote.
Nimetenga bilioni 2
Eh.
Eh.
ya vijana.
Eh.
Mimi nashindwa na hii mambo yake ya nyumba.
Eh. Mm.
Mimi najiuliza tu swali moja,
Yeah.
Eh.
Jigonge.
Yeah.
Mimi najiulizanga, nani ana kwao?
Eh.
Wewe jigonge.
Eh.
Si kila mtu ako na kwao.
Nani
Jigonge.
Kila
ana kwao?
Kila mtu ako
mtu ako na kwao.
Jigonge.
na kwao. Yeah, yeah.
Jigonge. Iko kitu nataka nimwambie Ruto.
Mm. Mwambie.
Unajua Ruto akiambiwa ukweli atanyonga watu.
Mm. Mm. Mm.
Eh, ndio hiyo.
Yeye alifika level ya kunyonga, sorry.
Mm.
Mimi mambo ya unajua mimi hii kitu hata hatukuanzia unauziwa uoga ya kunyongwa.
Msiuziwe uoga bwana. Kenya tuko na uhuru ya kuongea.
Wewe ukinyongwa umekufia nchi yako.
Ndio hiyo sasa.
Eh.
Wachana ya watu wangapi wamekufa?
Ni wengi sana.
Kibaki alikufa.
Wengi,
Ni wengi.
Eh.
hata yeye atakufa.
Haya, hata Moi alikufa.
Wacha alikufa.
Ndio huyo alikufa.
Kwanza sisi tulienda maskini kumuona.
Wacha hiyo. Mm.
Ndio hao.
Mimi nilienda kuona Moi hivi na macho yangu.
Na macho. Eh.
Wacha hata hivyo.
Na unge kumkaribia hiyo wakati.
Bana.
Wewe wacha nikwambie mambo ya kifo utakujua hata na maskini.
Wacha hata hivyo. Hata mimi unajua maandamano ilianza kitambo.
Eh. Ndio hiyo.
2007, 2017 huko.
Eh.
Bwana babangu alikuwa mfuasi wa baba ndamu sana. Lakini wakati wa maandamano alipatana na risasi.
Kabisa.
Sasa alikufa.
Hata alipigwa.
Hiyo ni
Sasa
Eh.
ukweli,
aling'ang'ania Kenya.
Si alipigwa.
Sasa mimi nikikufa nitakuwa nimekufia Kenya.
Ndio hiyo.
Bora wasiguze watoto wangu.
Unajua ile kitu yenye ile kitu yenye huyu jamaa.
Eh, wasiguze watoto wangu. Mimi nang'ang'ania Kenya. Tunataka Kenya ikuwe na haki.
Ngoja. Sikiza.
Mm.
Unaona hii kitu yenye Ruto ako nayo.
Yeah.
Unajua Ruto anajiona ana pesa.
Mm.
Na ajui ni pesa ya dunia.
Pesa ya dunia.
Hii vitu zenye ako nayo, mali yenye ako nayo ni ya dunia.
Ni ya dunia.
Yeye mwenyewe atakufa ataiacha.
Ataiwacha.
Hata vile anadhulumu baba hivi.
Eh.
Vile anaambia ati oh, huyo mzee ni mzee wa vitandawili, sijui ni mzee wa nini.
Eh.
Kwani yeye ni mzee wa nini sasa? Kama anaona Ruto ni baba ni mtu wa vitandawili, yeye ni wa nini?
Alafu
Yeye ni ule ya agenda, agenda.
Yeah. Yeah.
Eh? Unajua agenda hiyo ni yake kwa akili yake. Eh?
Alafu kuna kitu jambo ingine mnataka mkae mkijua sisi bunge wa wananchi Lang'ata Mugumoini.
Eh.
Mimi Kenya nasema nani Ruto.
Yeah. Mm.
Ruto kwa kila mkutano ya baba anatupatia gas, hata kwa keki anatupatia gas.
Eh.
Sisi nayo hatuna uwezo kumtumia polisi. Sisi nayo tunapiga magoti chini tunaambia Mungu dili na yeye.
Kabisa. Amuone.
Sasa ndio kwa maana Mungu anadili na yeye.
Ndio.
Unaona juzi alikuwa Meru, ilikuwa Meru.
Ilikuwa Meru na hadi penye bwana
Wananchi wakimpigia kelele huko. Si unaona?
Nakumbuka.
anaje
Si huyo unajua ni nani? Huyo ni Mungu aliyo juu.
ndio huyo.
Wakenya wanalia, wanalia, alifura miguu.
Salifura miguu.
Eh.
Wakenya wanalia, Wakenya wanalia.
Nani alifanya? Si ni Mungu?
Juzi amekuwa Bungoma huko Wabukusu wajinga hawa wa Bungoma hawa.
Ah, sasa hapo umenitusi.
Eh? Ah ah, si Wabukusu si wote, si wote.
Hapo unaona ni kama unanitusi. Oh, eh.
Lakini hao Wabukusu
Sio wote bwana, msikasirike.
wakina Weta, usikasirike bwana.
Yaani unakumbuka tena kwa Ruto.
Ah, sikasiriki.
Usikasirike. Unaona juzi?
Unaona tuli hao Wabukusu hao walileta shida kwa Ruto.
Unaona juzi walifanya Ruto akakuwa kiongozi wa hii Kenya.
Ndio, hata kama walifanya ndio.
Eh? Na wakapiga kura Busia. Juzi Ruto ameenda huko akiwadanganya ati utafinya kwa laptop, kompyuta,
Aha.
Uko Busia.
Bungoma.
Bungoma walienda.
Bungoma aliwata Waluya pia mnadanganya sana.
Akaenda huko mpaka Weta akaona aibu. Mpaka Weta akaona aibu, akaingia ndani ya gari.
Eh. Lakini si unaona kelele? Si unaona kelele tulipiga?
Wananchi wakaanza kutembea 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 kutembea.
Eh.
Ati wananchi jamaa kaingia kwa gari, wewe unatembea mguu.
Hiyo unajua ni nini? Hiyo unajua ni nini?
Mm.
Eh, hiyo unajua ni nini?
Eh.
Ni Mungu anachapa Ruto kiboko na design. Mungu anachapa mtu na kiboko na design mingi.
Hiyo ni kweli.
Unatumia baba mapolisi, sisi naye situwezi kukutumia.
Lakini hii
Mungu naye anakutumia, anakuchapa kiboko tu pole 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 pole.
ana
Ruto utajua hujui.
na bado namwambie bado.
Sasa Ruto wewe, mambo ya kusema sisi manyumba za kujengewa, sisi hatuna, tuko na mikono na akili.
Hizo ngoja, wacha hivyo. Wacha aweke watoto yake kwa hizo nyumba.
ya ukweli.
Waendelee kuishi. Sawa?
Tuko na nyumba
Baba,
Beba watoto yako.
zetu.
itisha maandamano.
Leo tuko Nyayo, tunaenda kuwatch game ya FC. FC na inacheza na nani?
Na hii inaitwaje?
Ingua Leopard.
Si ngwe hii hapa dunia.
Inaitwa aje bwana mwanahabari bwana?
Mambo ya kutuambia, mambo ya kutuambia ati manyumba za tuna, yaani tuna miguu, tuna mashamba zetu kwetu.
Si utuambie bwana.
Sisi
Ya kukimbia Busia huko kudanganya watu huko ati mashamba ziko Nairobi ati ya
Sisi kama jeshi ya baba.
Kama ni kupea watu pesa, pea watu pesa waende wajenge kwao.
manyumba mnajengewa. Unaenda kuambia watu wa ushago nyumba.
Si ati hapa.
Mtu ni
Namwambia
Mtu anaambia mtu wa ushago ati tunakujengea nyumba Nairobi huko.
Nyumba ya nini?
Aache shamba yake akuje huku Nairobi umnyang'anye.
Yeah.
Raila Amolo Odinga.
Wa nyinyi ni wajanja sana.
Yeah.
Naambia Raila Amolo Odinga, itisha maandamano.
Yeah. Engineer.
Aitisha maandamano.
Tuko gangali hapa Lang'ata.
Wewe Ruto, ongeza tear gas.
Ongeza tia kazi ya kutosha baba.
Leta, leta, jaza container zikuje.
Wewe wa kudanganya watu ati sijui nyumba nyumba. Sisi tuko na mikono zetu ya kujenga nyumba na kutafuta pesa. Wewe ukikula ushuru wewe kula. Wachana mambo ya manyumba.
Ruto
Nyumba sisi tunaweza jenga wenyewe. Acha kutupima hapa.
fura miguu pole pole. Sawa, fura miguu pole pole.